Pendo alionekana akibisha hodi kwenye jumba la kifahari. Alipiga hodi pasipo kuitikiwa. Aliokota jiwe dogo na kuanza kugonga geti. Aligonga, aligonga, lakini hakuna aliyemuitikia. Alikata tamaa na kuanza kuondoka. Kabla hajapiga hatua ya pili, geti dogo lilifunguliwa. Alionekana bidada mmoja mrembo mrefu, shepu yake iliendana na mwili wake, mrembo kupitiliza, mwenyewe alijikubali. Kuna shida gani asubuhi asubuhi kuja kuangua rangi la geti letu? Unajua hili geti lina gharama gani? Au unaokota mawe tuna kuanza gonga gonga hapa? Umeshindwa kubonyeza hiyo switch hapo ya kupiga alarm. Kwanza hata hiyo switch hapo juu imekuzidi hadhi, hauna hadhi kabisa ya kugusa hili geti. Kwanza sijui kwa nini nimekusimamisha. Hebu endelea na safari yako. Sioni cha muhimu cha kukwambia. We ni mjinga tu, potea hapa, sitaki nikuone. Dada, dada, samahani, nilikuwa nauza ndizi, naomba uniungishe. Wewe aliyekwambia sisi tunanunua ndizi za mtaani kwa watu nani? Kwanza binti mwenyewe ueleweki, eh? Yaani kwanza nguo umevaa chafu, abesele yenyewe unauzia ndizi limepasuka. Hebu toka hapa, nisije nikakuchukulia hatua kali, tukaja tukalaumiana baadaye. Msikilizaji, katika simulizi ya leo tuko na binti Pendo, binti masikini anayepitia changamoto katika maisha yake. Mwishowe anapata neema iliyowashangaza watu wengi waliokuwa wamemkatia tamaa na kumdharau. Mimi naitwa Yotham Lucas na hii ni Shalom Simulizi, na kuomba ulike, ucomment na usubscribe ili kila tunapoweka hadithi na simulizi uwe wa kwanza kuitazama na kuisikiliza. Sasa twende kazi. Nyota njema huonekana asubuhi, lakini hii ya Pendo ilikuwa ni nyota mbaya. Ubaya wa ile siku ulianza kuonekana mapema. Alitoka pale kwenye jengo lile la kifahari akaanza kutembeza mitaani. Alitembeza bila mafanikio, alitembeza kwenye maduka, alitembeza mpaka stendi za mabasi, lakini kote hali ilikuwa ni mbaya. Hakuna mafanikio aliyoyapata wala mapato. Zaidi yake aliishia kupigwa jua na njaa ilimtafuna bila kumwonea huruma. Alizunguka kuanzia ile asubuhi, mchana, jioni pamoja na usiku. Mafanikio yalionekana kidogo. Ili tufahamu kwa kina maisha ya Pendo, tunarudi nyuma miaka 9. Tulia, tulia nikusimulie kisa hiki cha kusisimua cha maisha ya binti Pendo. Miaka 9 iliyopita, Pendo alikuwa binti aliyeishi na baba yake pamoja na mama yake. Akiwa na miaka 10, Pendo alikuwa mtoto mwenye nidhamu, mwenye heshima na utii mkubwa. Majirani na nyumba yao walipenda watoto wao wawe karibu na Pendo, wacheze naye mchezo aina moja. Waliishi kijijini Mgomba. Kijiji kilitulia, wananchi wakijishughulisha na kilimo cha mahindi, alizeti na maharage. Siku moja maisha ya Pendo yalibadilika alipokutana na gari jeusi. Yeye alikuwa akielekea kisimani kuchota maji. Karibu na kisima, gari jeusi lilisimama. Pendo aliitwa na kijana mmoja, kisha akapatiwa pipi na kuambiwa, ingia kwenye gari, kuna pipi nyingi zaidi. Ukiingia huku utaenjoy, utafurahia na utarudi nyumbani ukiwa umebeba maji na pipi mingi. Pendo aliingia, hakuwaza wala hakujali, hakuogopa wala hakuhofia. Aliamini kijiji chao ni kijiji cha amani, hakuna utekaji, hakuna ubakaji wala hakuna wachuna ngozi. Alipoingia ndani ya gari alizibwa mdomo na kijeba mmoja. Kijeba alimziba mtoto kana kwamba anaziba mtu mzima.
Alipojaribu kupiga kelele, alishushiwa kofi zito usoni mwake mpaka akazimia. Gari ile nyeusi iliwashwa na kuondoka mwendo kasi ajabu. Ndoo iliyokuwa imedondoka chini ilipitiwa na kupasuka. Pendo alipozinduka alijikuta mazingira tofauti, mazingira hakuwahi kufika tangu kuzaliwa kwake. Alikuwa katikati ya jiji kubwa, jiji lenye magorofa marefu ya kifahari. Watekaji walimbeba na kumtupia sehemu ya jarara. Harufu ya mandazi yaliyooza na kila aina ya takataka ilipaa hewani. Kwa sasa hatuhitaji watoto wa kike, tunaanza kudili na watoto wa kiume. Huyo kama mmeshamchukua, mtupeni tu jalalani hapo, atajipambania uhai wake mwenyewe. Sauti ilisikika kwenye simu kabla ya Pendo kutupwa na kuzinduka. Ugumu wa maisha yake ulianzia pale wazazi wake kijijini walijaribu kumtafuta bila mafanikio mpaka wakakata tamaa, na ile ndoo iliyopasuka na tairi ya gari iliondoka kwa kasi viliwakatisha tamaa kabisa. Wazazi walitenga msiba na kukubaliana na matokeo. Pendo alianza kuishi maisha ya uchokola. Alikula vya majalalani, alikula vilivyopatikana, hakula kitu alichokihitaji, bali kilichopatikana na kwa nafuu. Hatuna chakula, muda mwingi mnakuja tu kuombaomba hapa, mnadhani sisi tunafanya hii biashara kwa ajili yenu? Mbona mnataka kututia hasara nyie? Hebu poteeni hapo. Pendo pamoja na wenzie ombaomba walitukanwa, walizalilishwa, walikejeliwa na kudharauliwa. Siku moja Pendo katika kuzunguka zunguka kwake alifanikiwa kukutana na Msamaria mmoja aliyejulikana kwa jina la Paulo, Paulo mchungaji. Huyu alikuwa ni mchungaji wa KKKT aliyesimamia imani na roho wa kweli. Alijitoa kumsaidia Pendo, ingawa na yeye alikuwa akiishi maisha ya kawaida, maisha si mazuri kivile, lakini moyo wa kutoa msaada mchungaji yule alikuwa nao. Alimsaidia Pendo na akaishi naye kama mwanaye wa kumzaa. Aliishi naye kwa miaka mingi na akamfanya binti yake. Ndipo alipofikisha miaka 19, Pendo akaanza kumsaidia mchungaji yule kusambaza ndizi mitaani, na ndipo tunaanza simulizi ilipoanzia. Pendo alipokuwa akitukanwa na yule dada kwenye lile jengo la kifahari. Siku moja kwenye moja na mbili akakutana na kijana mmoja aliyejitambulisha kwa jina Johni. Johni alionyesha kumpenda Pendo na alihitaji kumuoa papo hapo bila kumchunguza zaidi, kwa maana mwonekano wake uliashiria ni mtu tulivu, ni mtu aliyelelewa katika maadili na hofu ya Mungu. Kijana Johni alikuwa smati. Uhalisia wake wa maisha mazuri ulionekana kwa bei ya nguo alizokuwa amezivaa, mwonekano na hata ongea yake, simu pamoja na mengine yalizungumza utajiri wa baba yake. Johni alikutana na Pendo akiwa amevaa nguo zilizochanika, beseni lililopasuka na ndizi zilizoiva. Johni alishuka kwenye daradara, akashuka na kumfata Pendo, akamwambia ndizi zote zimelipiwa na yeye anaruhusiwa kurudi nyumbani, au kama hatojali achukue muda ule kuzungumza naye. Na Pendo naye hakuwa na hiana. Wakaanza mahusiano ya kimapenzi. Kila alipopewa ndizi kwenda kutembeza, alikutana na kijana Johni, na Johni alizinunua zote, na ule muda wa kutembeza ndizi waliutumia kuzungumza, wakitazamana.
Na kurushiana mabusu ya mbalimbali. Mapenzi yalizidi, mapenzi yakakua, kwa wa kwanza na wa pili, wa tatu, ndoa ikafungwa. Cha ajabu sasa, yule dada kama unamkumbuka, aliyekuwa akimrushia maneno Pendo pale kwenye geti la kifahari, alikuwa ni mdogo wake na John. Sura ilimshuka na kuona aibu kila alipomtazama Pendo kama wifi yake. Walifunga ndoa, waliishi kwa furaha na amani, na kwa muda ule wakauchukua kurudi kijijini kwa Pendo. Wazazi wa Pendo walishituka, walishangaa kumuona yuko hai, kwani walitenga msiba. Walifurahi wakimshukuru mchungaji Paulo aliyemsaidia Pendo na kuishi naye kama mtoto wake. Msikilizaji, katika maisha fanya kitu kilicho bora, usifanye kitu ili mradi tu. Mfano, wale watekaji walipomteka Pendo walimharibia mwelekeo mzima wa maisha yake. Mimi naitwa Yotham Lucas na hii ni Shalom Simulizi, na kuomba ucomment, ulike na usubscribe ili kila tunapoweka hadithi na simulizi uwe wa kwanza kuitazama na kuisikiliza. Asante. Mwenyezi Mungu awabariki. Bye.